Katika mkutano wetu kuna jambo kubwa tumefanya, na jambo hili linaitwa jambo la kapu la mama. Kwa nini kapu la mama? Sisi wakuu wa shule zaidi ya 3500 ambao tumehudhuria katika mkutano huu wa wakuu wa shule Tanzania, tumemuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya mbio za uchaguzi wa mwaka 2025.
Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari Tanzania TAHOSA umechangia zaidi ya shilingi milioni 3 kwa ajili ya kumsaidia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuchukua fomu ya kugombea urais mwaka 2025. Fedha hizo zimechangwa na wakuu wa shule zaidi ya 3,000 kupitia Kapu la Mama katika mkutano mkuu wa 18 wa mwaka uliofanyika kuanzia Disemba 15 hadi Disemba 18 mwaka huu jijini Mwanza. Mweka hazina wa TAHOSA Zamoyoni Uzale amesema lengo ni kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan wakati muda wa kuchukua fomu ya urais utakapowadia.
Naitwa Mwalimu Zamoyoni William Uzale, mkuu wa shule ya sekondari Muhange iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma. Pamoja na hilo, mimi ni mweka hazina wa Umoja wa Wakuu wa Shule Tanzania ambao kifupi unaitwa TAHOSA. Na umoja huu unajumuisha wakuu wa shule zaidi ya 5,000 wanaopatikana katika shule za serikali na shule binafsi. Mwaka huu 2023 tumekuwa na mkutano wa Umoja wa Wakuu wa Shule Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Na katika mkutano huu ambao sisi tunauita mkutano wa 18 wa wakuu wa shule, kwa kweli yamefanyika mambo mengi. Tunaishukuru serikali kwa kutupa ruhusa kufanya mkutano huu, lakini pia tunawashukuru viongozi wa mkoa wa Mwanza wakiongozwa na mkuu wa mkoa ndugu yetu Amos Makalla, wametupa ushirikiano wa kutosha. Tumeishi Mwanza katika zaidi ya siku 7 tukiwa na amani na furaha na tukiwa na ulinzi wa kutosha. Katika mkutano wetu kuna jambo kubwa tumefanya, na jambo hili linaitwa jambo la kapu la mama. Kwa nini kapu la mama? Sisi wakuu wa shule zaidi ya 3500 ambao tumehudhuria katika mkutano huu wa wakuu wa shule Tanzania, tumemuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya mbio za uchaguzi wa mwaka 2025. Na hii ieleweke wazi, wakuu wa shule wameamua kuvunja rekodi ambayo haijawahi kuwekwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa sisi wakuu wa shule kuamua kuchangisha fedha kwa hiari kabisa bila kulazimishwa na mtu yoyote, zaidi ya shilingi milioni 359,900 maalum kabisa kwa ajili ya kumjazia fomu ya kugombea urais mwaka 2025. Sisi kwetu tunasema 2025 mgombea wetu ni mmoja tu, Daktari Samia Suluhu Hassan, na wakuu wa shule wote Tanzania wameliunga mkono. Sasa sisi tunawaomba Watanzania wengine wenye mapenzi mema, awe ndani ya CCM, nje ya CCM, na yule ambaye hana chama, wote sisi ni Watanzania. Kizuri lazima tukiunge mkono, mazuri lazima, Waswahili wanasema chanda chema lazima kivikwe pete. Mama yetu huyu kwa kweli ametenda mengi, na sisi tumeamua kwa dhati tumuunge mkono. Yapo maendeleo mengi ambayo ameyafanya, na mtu akifanya jambo jema lazima mumtie joto, lazima mumsapoti. Tunamwambia Mama Samia wala asikate tamaa, ajipe moyo. Sisi ni jeshi kubwa, walimu Tanzania tupo zaidi ya 300,000, tunamuunga mkono na tunaamini 2025 sio tu kushinda, ni kushinda kwa kishindo, kwa kula zaidi ya asilimia 85. Na hii tunasema wazi kwa kila Mtanzania, naamini kabisa kwenye uchaguzi huru na haki tutatoboa kwa zaidi ya asilimia 85.
Kadhalika, walimu hao wametembelea vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo kanda ya Ziwa ikiwa ni matokeo ya Royal Tour Filamu inayotangaza vivutio vya utalii kote nchini.
Wakuu wa shule walipokuwa hapa Mwanza kuonesha kwamba wanamuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, wameenda kisiwa cha Saanane. Na nilikuwa naongea na msimamizi pale, zaidi ya wakuu wa shule 700 wametembelea kisiwa cha Saanane. Haya ni matokeo ya Royal Tour. Na siku ile tulipokuwa pale tumekutana na wazungu na watu wa mataifa mbalimbali wamekuja. Hii yote ni Royal Tour ya Mama Samia. Na tumeenda pia Bujora, tumeenda kuangalia Bujora, tumetoka hapo tukaenda Butiama. Kwa nini tumeenda Butiama? Tumeona namna ambavyo Mama Samia Ni Nyerere wa sasa kwa namna nyingine. Kwa nini nasema Nyerere wa sasa? Kwamba mawazo ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuifanya Tanzania hivi ilivyo, Mama Samia anayatekeleza kwa vitendo. Kwa tulienda Butiama kuendelea kumwombea Mama Samia. Tulienda kwa baba wa taifa tukasema yupo mwanamama sasa hivi jemedari Samia Suluhu Hassan. Tunatamani tuende naye 2025 na 30 kwa sababu ametimiza ndoto za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana tulikwenda. Lakini haikutosha. Tulikwenda Chato, na wakati tunakwenda Chato tumepita daraja la JPM ambalo linakamilika kwa kasi kubwa sana. Tunaambiwa mpaka mwezi wa 4 mwakani mambo yatakuwa safi. Tukawa tunatembea tu dakika 5 6 tumefika upande wa pili wa Sengerema. Tulivyofika Chato pia tulikwenda kumwombea kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambaye kwa hakika Mama Samia amefanya naye kazi sana huyu kiongozi. Na sisi tukaenda kumwambia baba, tumebaki na mama, anakuunga mkono, yale ulikuwa unayafanya anaendelea kuyafanya kwa nguvu kubwa. Sasa tufanye jambo gani lingine? Ni lazima Watanzania wote ni waombe kwa dhati ya moyo, hatuna chaguo lingine, tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan, daktari huyu, katika mbio zake za kufanya mapinduzi ya kiuchumi.
Katika hatua nyingine, ametaja mafanikio aliyopata katika mkutano huo.
Tunayo mafanikio mengi ambayo tumeyapata. La kwanza ni swala la kiwanja chetu ambalo ipo Iyumbu Extension. Kiwanja kile tulikilipia fedha milioni 20 tangu mwaka 2017. Siku ya ufunguzi tumejibiwa ombi letu. Miaka 5 imepita, tulipoteza kabisa matumaini. Tulishuhudia naibu waziri wa TAMISEMI ndugu yetu Deogratias Ndejembi akipiga simu pale pale kwa mkurugenzi. Na hawa ndio wasaidizi wa Mama Samia Suluhu Hassan tunaowahitaji. Tumepata kiwanja chetu na tumeahidiwa kwenda Dodoma kwenda kufanya utaratibu wa kurudishiwa kiwanja chetu. Na ameomba baada ya kurudishiwa, mkurugenzi ameomba kwamba yeye mwenyewe naibu waziri atakwenda kutukabidhi kiwanja chetu. Hilo ni fanikio la kwanza. Lakini la pili ambalo tumelipata katika mkutano wetu, siku ambayo ya kufunga mkutano, alikuja waziri wa TAMISEMI ndugu yetu kipenzi kabisa Mchengerwa. Yeye ametoa ahadi kwamba kwa kupitia maelekezo ya Mama Samia ya ujenzi wa nyumba za walimu kokote inapopatikana shule ya sekondari. Na hii ndio ahadi ambayo ameitoa Mama Samia. Na waziri amesema ahadi hiyo ataisimamia kwa vitendo kuhakikisha kwamba nyumba zinajengwa. Ni fedha tu zikiingizwa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2024 2025. Baada ya hapo waziri anakwenda kusimamia. Na sisi tutafurahi. Tukipata nyumba tutakuwa na makazi bora, tutakuwa hatuna mashaka na hatimaye tutatimiza wajibu wetu kama walimu. Hilo ni fanikio la pili la msingi sana. Lakini la tatu, Mheshimiwa Rais amemwelekeza waziri kwamba sisi tumwambie changamoto zetu zote. Na kwa kweli tumeziorozesha, kikokotoo tumeorozesha. Wakati mwingine katika hizi shule uendeshaji tumemwambia waziri kwamba elimu bure kiwango hiki kilipangwa 2016, leo ni 2023, inahitaji mapitio tena, gharama za maisha zimepanda. Hilo ni jambo ambalo amelipokea. Lakini pia maslahi ya watumishi, madaraja na vitu vingine vyote hivyo amepokea. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba tunaenda kufanyiwa mambo mema. Hilo ni fanikio la tatu. Lakini la nne, kwa kweli tumefundishwa. Tumepata semina kutoka kwa walimu wazuri kabisa. Ndugu yangu Oganga ametufundisha vizuri sana. Kulikuwa na somo linalohusiana na school management, usimamizi wa shule na utatuzi wa migogoro. Leo kumekuwepo na migogoro midogo midogo kati ya wanafunzi na walimu, walimu na watumishi wengine, walimu na wazazi na wanajamii. Tumepata madini ambayo tunakwenda kuyatumia. Lakini tumejipanga kwa ajili ya kupokea kidato cha kwanza 2024. Na maelekezo ya serikali tumeyapokea kwamba pasiwepo na kizuizi chochote ambacho kitamzuia mtoto wa Kitanzania huyu maskini asiweze kuingia kidato cha kwanza. Na maelekezo hayo tumeyapata katika mkutano huu. Kwa hiyo tumejipanga kuwapokea wanafunzi hawa kuanzia tarehe 7 Januari kwa ajili ya muhula wao wa kwanza wa masomo. Lakini sio jambo hilo tu, jambo lingine ambalo ni muhimu sana ambalo tumelipata katika mkutano huu, tumehakikishiwa kwamba mpango wa elimu bure utaendelea. Na huu umekuwa msaada mkubwa sana kwa Watanzania wengi ambao wana kipato cha chini. Na sio hivyo tu, sisi wakuu wa shule kila mwezi Tunapokea posho ya madaraka shilingi 250,000 ambayo inatuwezesha kuwezesha shughuli za pale shuleni, kwenda kufuatilia mambo mbalimbali wilayani na uendeshaji mwingine. Tunao ujasiri wa kusimama kusema kwamba kwa kweli mkutano huu umekuwa na mafanikio makubwa sana.
Mimi ni Hamisi Mwita wa News Update Media.